Bondia Hassan Mwakinyo amemchana Twaha Kiduku kwa pambano lake ambalo amepigana na kushinda dhidi ya bondia kutokea nchini India ambaye anaitwa Harpreet Sahi. Sasa bondia Twaha Kiduku ameshinda kwa TKO dhidi ya bondia huyu kutokea huko nchini India. So hili ni pambano ambalo Mwakinyo anasema ni kama akapoteza usingizi wake kuliangalia. Ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba anajutia usingizi wangu. Yaani leo umeonyesha kuwa wewe hauna sifa wala vigezo vya kuwa pro. Nimekuwa kwenye boxing kwa takriban miaka 17 sasa. Hakuna ushindi wa namna ile. Kibenju Network ya Mlundwa imekubeba sana kutafuta bondia wa kuja kuachia. Na hii ndio salama yako. Kama sio ofa na jamaa angeamua kukaza, angekuvua nguo tena. Kiwango chako ni kibovu sana, siku hadi siku haukui kimichezo. Simba na Yanga zinafuzu kila siku na zinabadilisha waalimu. Wewe unapigwa kila siku lakini ni kama umefunga naye ndoa. Listen, ukitaka kujilinganisha sawa na mtu kwa ubora wake, make sure baadhi ya vitu mnafanana au unakuwa zaidi yake. Asalamu alaikum. Watu zaidi ya 900 wamekuja hapa kwenye comments kureact kutokana na hiki ambacho bondia Hassan Mwakinyo amekiandika. Hapa anamchana Kiduku kwamba uwezo wake ni mdogo sana na anamlaumu kwa nini pengine habadilishi mwalimu wa kuweza kumfundisha. Kila siku yuko na mwalimu huyo huyo kama kafunga naye ndoa. Hili pambano kwake anasema ni kama kapoteza usingizi kuliangalia, kwa sababu jamaa labda ameshinda kwa kubebwa tu, na kama huyu Muhindi labda angeamua kukaza ukweli ukweli, basi Twaha Kiduku angevuliwa nguo kwa mara ya pili, au sio? So nitakusomea comments chache kwa watu ambao wamepita hapa. Nimeona Kiuchila ameandika Hasani mkorofi sana. Mwingine ameandika yawezekana mimi sijui huu mchezo vizuri kama ambavyo unajua wewe ndugu yangu, lakini nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana, ila hata siku moja sijawahi kuona bondia fulani anatumia timeline yake kumdiss au kumshushia heshima bondia mwingine. Usilazimishe kila bondia akawa kama ulivyo wewe. Kuna utofauti mkubwa sana wa lifestyle, fikra na matamanio. Kama unahisi huyo bondia hana vigezo, omba mechi wewe upambane naye ili tuone kama pointi zako zina hoja. Haya mambo ya kuanalyze mechi za wenzio, wewe sio coach. Don't take it personal. Mwingine ameandika Mwakinyo wewe kama mwanamke aliyeachika, maneno mengi tu, sina sign pambano upigane. So comments nyingi za aina hiyo zipo kwenye hii post ya Mwakinyo. Unafahamu kulikuwa kuna maneno mengi sana kati yake na Twaha Kiduku, na mpaka wakasema kwamba wako tayari kuzichapa, ila sijui shida ni promoter kupatikana ama ilikuwaje, lakini wote wameshashambuliana huko kwa maneno ya hapa na pale. Twaha Kiduku akisema kwamba yeye na timu yake wako tayari kuzichapa, Mwakinyo naye akasema kama mko vizuri njooni, mimi sina shida, tukamalizana ulingoni tujue nani mkali. So hapa leo hii anamchana Twaha Kiduku, lakini pia anasema ukitaka kujilinganisha na mtu basi make sure unaendana naye ama unalingana naye au walau unamzidi. Nafikiri ndio ile kauli yake ya kwamba kipindi kile Twaha akisema kwamba ana uwezo wa kumdunda Mwakinyo, anamudu na nini. So hapa Mwakinyo ni kama anamuonyesha kwamba wewe sio level yangu. Kama walau unataka kujilinganisha na mimi basi unifikie hata kidogo ama unizidi. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.